Jambo mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi, ambapo tumekuwa tukijuzana juu ya taarifa zote ambazo zinajiri katika uga wa kimataifa. Jana ulifanyika mkutano mkubwa kabisa kati ya rais wa Marekani Donald Trump pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambapo mkutano huo umejiri kufuatia mkutano wa hapo awali kati ya rais wa Marekani Donald Trump pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Sasa mkutano huu ulikuwa na vitu vingi. Hapa mtazamaji, nakwenda kukupitisha kwenye yale ambayo yameweza kuzungumzwa hapo jana, ikiwa tu kwamba rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wameyasifu matokeo ya mkutano wa pamoja uliofanyika jana Jumatatu mjini Washington na kutafuta suluhu ya vita vya Ukraine. Mkutano huo kwenye ikulu ya Marekani, White House, ulifanyika kwa saa kadhaa, ambapo Rais Volodymyr Zelensky alikutana na rais wa Marekani Trump kwa mazungumzo ya wao wawili kabla ya baadaye kujiunga na viongozi wengine wa Ulaya waliosafiri kwenda Washington kumuunga mkono Zelensky ambaye taifa lake limo vitani. Baada ya mazungumzo ya saa kadhaa, Zelensky alisema ameridhishwa na kilichoafikiwa, ikiwa ni pamoja na ahadi za kuwepo hakikisho la ulinzi kwa Ukraine kutoka washirika wake wa Ulaya na Marekani pale mkataba wa amani utakapofikiwa kati ya nchi hiyo na Urusi. Kwa upande wake, Trump amesema anatumaini vita vya Ukraine na Urusi vitamalizika hivi karibuni. Baada ya mkutano wake na Zelensky na baadaye kwa pamoja na viongozi wa Ulaya, Trump alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais Vladimir Putin wa Urusi, ambapo amesema wamejadiliana kuhusu uwezekano wa kufanyika mkutano wa ngazi ya maraisi kwa maana ya Putin na Zelensky katika kipindi cha wiki mbili zijazo, na kisha utafuatiwa na mkutano mwingine wa pande tatu utakaowaleta pamoja yeye mwenyewe Trump, Putin na Zelensky. Maafisa wa ikulu ya Urusi, Kremlin, wameweza kuthibitisha kuwa mazungumzo kati ya Trump na Putin na utayari wa kiongozi wa Urusi kushiriki jitihada zote za kidiplomasia kumaliza vita vinavyoendelea. Viongozi wa Ulaya waliomsindikiza Zelensky mjini Washington nao kwa nyakati tofauti wamezungumza kuwa wameridhishwa na mazungumzo hayo. Miongoni mwao ni Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, Rais Alex Stubb wa Finland, lakini Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen. Kinachosubiriwa sasa ni kupangwa tarehe na mahala yatakapofanyika mazungumzo ya ngazi ya juu kati ya Urusi na Ukraine na mkutano mingine itakayofuata kile kitakachoafikiwa. Matumaini ya kusitishwa kwa vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine yanakaribiwa kuweza kupatikana kwa sababu tayari kufuatia kikao kikubwa kati ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na rais wa Marekani Donald Trump yanatoa matumaini kwamba huenda katika siku za hivi karibuni tukashuhudia mkutano mkubwa kati ya Putin pamoja na Zelensky, lakini vile vile mkutano mwingine ambao utawakutanisha marais watatu, rais wa Marekani, rais wa Urusi pamoja na rais Volodymyr Zelensky. Nikizungumzia Donald Trump kwa Marekani, Volodymyr Zelensky kwa Ukraine, lakini Vladimir Putin kwa upande wa Urusi. Sasa kikao cha jana kilikuwa ni kikao ambacho kilijawa na vicheko vingi, walikuwa wakifurahi pamoja na waandishi wa habari ambao walikuwa wamewasili pale White House kuweza kusikiliza kikao kikubwa, lakini vile vile kuweza kuuliza maswali, lakini vile vile kuweza kusikia yale ambayo yalizungumzwa kwenye kikao cha faragha cha hapo awali kati ya Rais Donald Trump pamoja na Rais Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine. Na hatua hizi ni hatua ambazo zinatokana na kile ambacho kilifanyika hapo awali kwenye mkutano wa kwanza kati ya rais wa Marekani na rais wa Urusi, ambapo mkutano huo ulifanyika Alaska nchini Marekani. Ni moja kati ya mkutano ambao walizungumza, lakini rais wa Urusi alipigilia mkazo yeye kushinikiza kwamba kutafuta haki ya nchi yake dhidi ya maeneo ambayo yalichukuliwa hapo awali na nchi ya Ukraine, lakini Urusi ilidhamiriwa kuweza kuyarudisha maeneo hayo, lakini vile vile ikipinga vikali kwamba Ukraine isiweze kujiunga na NATO kabisa. Ndio maana hata katika mazungumzo mengi ambayo Putin amekuwa akiyazungumza amesema kwamba shida ipo sehemu ndogo tu, labda ni kuogopa lile tishio la NATO endapo Ukraine itajiunga pale, itatishia usalama wake kwa nchi yake ya Urusi dhidi ya mataifa ya kimagharibi ambayo yamekuwa na umoja wa NATO, mataifa ya Ulaya ambayo yamekuwa yakisaidia Ukraine mara kwa mara, lakini vile vile hata taifa la Marekani ambalo linahofiwa huenda likatishia amani katika nchi ya Urusi. Sasa kumekuwepo na mazengo ya hapa na pale dhidi ya matumaini ya kuweza kusitishwa kwa vita kwa moja kwa moja kati ya vita vya Ukraine pamoja na Urusi, lakini hatua hii kwa awamu hii inaweza ikatoa tafsiri na matumaini mapya katika vita hivi kwamba mateso ya raia wa Ukraine yanaweza yakaishia mwisho kabisa. Lakini Kitu cha kipekee na kimaajabu kinachoonekana hapa ni kwamba Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, lakini vile vile Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer pia walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria, ukijumlisha na Rais wa Finland pia walihudhuria katika mkutano huu. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani mataifa ya Ulaya pia ilikuwa ikiwajibika kuweza kusikiliza na kujadili kile ambacho kinazungumzwa kati ya marais hao wawili. Lakini vile vile inatoa picha na tafsiri kwamba wao ni washirika wakubwa katika mzozo huu, licha ya kuwa kuna sitofahamu nyingi zikiendelea kutokea, lakini rais wa Urusi naye Vladimir Putin ameonyesha nia ya wazi kutaka kuunga mkono jitihada hizi ambazo Marekani ambayo inaziunga mkono kwa asilimia kubwa kutokana na kitu ambacho kinaonekana kwamba ni tishio kubwa kwa nchi ya Ukraine. Lakini matumaini makubwa yanakuja pale ambapo huenda wiki mbili zijazo tukashuhudia mkutano mkubwa kabisa kuweza kutokea, ambapo itakuwa ni moja kati ya taarifa kubwa sana kati ya rais wa Urusi kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ana kwa ana. Hebu ashumu mtazamaji kwamba marais hawa wakaweza kukutana, wakaweza kuzungumza ana kwa ana, ni kwa jinsi gani ambavyo italeta matumaini makubwa, ikifuatiwa tu Putin kuchukizwa na vile vitendo ambavyo Ukraine imekuwa ikivifanya, lakini vile vile kuomba msaada wa kifedha, msaada wa silaha, ambapo amekuwa akipokea misaada mbalimbali kutoka Marekani, kutoka mataifa ya Ulaya, mataifa haya ambayo yanajiunga na NATO, lakini vile vile kushinikiza zaidi kwamba Ukraine haikutakiwa kuweza kufanya yote hayo licha ya kuwa ni taifa ambalo liko karibu na nchi ya Urusi. Sasa mtazamaji wa Zone Media, mkutano huu ni mkutano wa kihistoria ambao ulifanyika hapo jana Washington, ambapo umeweza kutikisa anga za diplomasia duniani. Macho ya vyombo vingi vya habari hapo jana yalikuwa yote ni White House kuweza kusikiliza na kuona ni kwa jinsi gani kile ambacho kitajadiliwa kitaweza kufikia mwafaka na kuleta amani katika nchi ya Urusi pamoja na Ukraine. Lakini Marekani pia kupitia Rais Donald Trump tangu hapo awali kwenye sera zake alikuwa akishinikiza kwamba yeye akiingia madarakani mara moja tu basi vita vyote duniani ambavyo vinalindima vitaweza kusitishwa moja kwa moja. Na ameanza na mpango huu wa Ukraine, lakini vile vile hata pale Gaza pia Rais Donald Trump anazidi kupambania ili kuweza kutafuta suluhu ya moja kwa moja katika vita hivi. Tafsiri hapa ni kwamba viongozi wa Ulaya wameweza kumshawishi rais wa Urusi Vladimir Putin kuweza kukubali kukutana na Rais Zelensky, kwa sababu hapo awali Rais Putin alikuwa hataki wala kusikia chochote kuhusu Rais Zelensky, lakini hivi sasa ameonyesha nia ya wazi kuweza kukutana naye. Sina shaka sasa ni busara za Rais Volodymyr Zelensky kumsikiliza Rais Putin matakwa yake ambayo anayataka, na mwisho wa siku basi vita kuweza kusitishwa kabisa, na mwisho wa siku amani kuweza kurejea tena baina ya nchi hizi mbili kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Mtazamaji, usisahau kusubscribe channel yetu ya Zone Media hapa hapa, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi.